Hapa tuko kwenye ofisi ya kijiji cha Hamboi, kata ni ya Manolo, jimbo la Mlalo, halmashauri ya wilaya ya Lushoto, ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Hamboi. Tunapata tabu katika kata hii ya Manolo kwa kipindi tangu juzi leo, tangu tarehe 29 ya kuchukua fomu, watendaji wa vijiji wanashindwa kutoa ushirikiano kwa wagombea wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kama mnavyotaka kuwajuza ni kwamba ni fomu lazima watatoa tu, iwe isiwe, tutatia kambi humu kwenye ofisi zao mpaka watoe fomu kabla ya tarehe 4 ambayo ni mwisho wa kuchukua fomu. Na ujumbe huu kufikie Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo kwamba watendaji wako wa vijiji ambao ndio maritailing officer wa uchaguzi huu wanashindwa kutoa ushirikiano unaopaswa kufanyika katika nani, kama walivyosema, kama chama kilivyotoa kauli yake, lakini bado imekuwa ni ngumu kwa watendaji kufanya hivyo kwa kuwajibika kwa wajibu wao. Lakini hiyo haitoturudisha sisi nyuma kutimiza wajibu wetu wa kupata fomu zetu. Tutazipata tu kwa njia yoyote ile inayopaswa kupatikana kwa fomu, tutazipata.
Tuko hapa katika kijiji cha Mlifu, kata ya Manolo. Nilikuja hapa leo ni mara ya tatu. Majibu ninayopewa na mtendaji wa kijiji hichi si kutoshelezeka, ila nikabidi nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye kata kwa ajili ya kudai haki zangu za kufomu ya kujaza wagombea wangu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo vile vile haikutosha, mtendaji wa kata hakunipa majibu yaliyotoshelezeka. Hatimaye akaniambia umesababisha nimeitwa Lushoto na mkurugenzi. Sasa ngoja kwanza nimalize maneno ya mkurugenzi. Mpaka leo sasa hivi sijapata fomu wala neno lolote lile, tamko lolote lile kwamba nitafanikiwa au sijafanikiwa. Hivyo imefikia pahali nikapiga taarifa kwa viongozi wangu wa ngazi za juu ili waweze kulitambua hili tatizo. Na tumefanikiwa kufika mpaka hapa kwenye kijiji cha Mlifu na uongozi wangu wa taifa, vile vile hatukumkuta hata mtendaji wa kijiji hiki. Hivyo mpaka sasa hivi ofisi hii imefungwa. Natamka hivyo mimi kama katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, muitambue hilo waheshimiwa.
Kama alivyosema katibu wetu wa chama, tumepata taarifa kwa takriban tangu siku ya tarehe 29 kwamba kuna mambo yanaendelea katika jimbo la Mlalo, hasa kata ya Manolo. Wagombea wetu hawapewi fomu, na kwa makusudi kabisa nimejaribu kuzunguka na mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wetu wa Tanga pamoja na mwenyekiti wa jimbo sambamba na katibu wa jimbo maeneo mbalimbali. Tumefika, tumejionea wenyewe, ofisi zimewachwa wazi, wagombea hawapo. Sio wagombea, ni ofisi zimewachwa wazi, watendaji wameziacha ofisi wazi na wengine wamezidiriki kuzifunga kabisa. Kwa hiyo tumebaki tuko katika mtazuko wa kuto kupata fomu hizo, lakini tunaendelea kuambia wagombea wetu sasa hivi kuanzia muda huu na kuendelea wanapaswa sasa kuweka kambi katika ofisi hizi mpaka tupate fomu zetu. Lakini pia tutatafuta hizi fomu kwa njia yoyote zile, na wao itabidi itawalazimu wazipokee. Ikibidi sasa, kwa sababu wanafunga ofisi, tutakwenda majumbani mwao kupata fomu zetu. Huu upumbavu na upuuzi wanaendelea kufanya wauache mara moja. Lakini pia tuna msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mlalo sambamba na katibu mkuu wa wizara pamoja na waziri wa TAMISEMI. Tunaomba mwakemee hawa watu wanaofanya huu upumbavu. Huu ujinga hauwezi, hauvumiliki. Sisi tutakwenda kutia kambi kwenye majumba yao watoe fomu. Kama wanashindwa kutoa fomu katika muda wa kazi, saa hizi ni saa 7, tumezunguka tangu kuanzia saa 2, ofisi mbalimbali zinafungwa. Sasa watatoa fomu hata majumbani mwao. Tutawalazimisha kutoa fomu kwa sababu hii ni haki yetu. Haiwezekani wanakaa na haki yetu na tukiwaeleza wanakimbia kimbia, wanaleta ujanja. Hizi fomu watazitoa tu.